Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online. Leo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imeweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania katika kikao chake cha Februari 10, 2022 imeweza kupitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Kwenye mechi namba 109 Young African dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulimalizika kwa 0-0. Mwamuzi wa kati Hussein Athman kutoka Katavi na mwamuzi msaidizi namba 2 Godfrey Msakila wa mkoani Geita wameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Februari 5, 2022. Adhabu hii kwa uzingativu wa kanuni ya 42 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia chupa za maji waamuzi wakiwa wanaelekea kwenye vyumba vya kuvalia mara baada ya mchezo tajwa kumalizika. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini pia klabu ya Yanga imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 ibara ya pili 211 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa klabu ya Yanga Dickson Job amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumkanyaga kwenye mbavu mchezaji wa Mbeya City Richardson Ngodia, jambo lililotafsiriwa kuwa ni mchezo wa hatari. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 ibara ya 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 112 Simba dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Mwamuzi wa kati Ahmada Simba kutoka Kagera ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Februari 3, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Lakini pia matukio kwenye mikutano ya wanahabari, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli pamoja na Haji Manara wametozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuwashtumu waamuzi wa Ligi Kuu ya NBC kupitia vyombo vya habari. Bumbuli na Manara walizungumza na wanahabari Februari 8, 2022 kwenye ukumbi wa mikutano wa klabu ya Yanga ambapo walishutumu waamuzi wa Ligi Kuu kwa masuala mbalimbali walioyahusisha na upendeleo, wakitaja matukio kadhaa yakiwemo ya kuongeza dakika nyingi zaidi kwenye muda wa nyongeza katika michezo ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mpira wa miguu, mtunza muda katika mechi ni mwamuzi pekee. Hivyo kamati imetoa onyo kali kwa wote wenye tabia kuhoji suala la muda wa nyongeza katika mechi za ligi. Lakini pia kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania yani TPLB katika kikao chake hicho cha Februari 10 wameweza pia kutoa adhabu kwenye baadhi ya mechi za ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, lakini pia mechi namba 36B ambayo iliweza kutolewa. Taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB Februari 11 mwaka 2022. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho bodi ya ligi wameweza kukifanya? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.